Kata ikawa hakuna kwa sababu yule bwana ni tajiri. Basi baada ya hapo nilipoona kwamba ni tajiri wananifunga kwa sababu yeye nyumba zake wamepangamo hao nani, ofisi ya kata iko kwake, anaimiliki yeye. Basi nikaona hapa haiwezi kutendeka haki, nikaenda wilayani. Wilayani nilifika, nilimkuta nani huyu mkuu wa wilaya akanielekeza kwamba nenda kwa nani huyu katibu tarafa.
Mhm.
Akanipa barua, nikaenda kwa katibu tarafa. Katibu tarafa naye alinirudisha kule kule nilikotoka. Sasa niliamua kwamba sasa mbona ninazungusha hivi, kwamba ina maana hawa ni nini, labda kwa sababu ni tajiri.
Mm.
Nilirudi tena kwa huyo mkuu wa wilaya.
Mm.
Mkuu wa wilaya hakuweza kunisaidia, maana aliniambia tutakuja, tutakuja.
Mm.
Nikienda wiki kwa wiki simuoni, narudi kwake.
Mm.
Mpaka baada ya kuchoka nikaamua nifuatilie haki yangu, labda kule ambapo hawawezi kutoa rushwa, wanaotoa haki.
Mm.
Nilifuatilia kweli kutoka Geita kijijini Butundwe kwa baisikeli.
Mm.
Nilianza moja, mbili, mpaka nilifika, nilitumia siku 14.
Ulifika wapi mzee? Labda watu wasaidie. Ulifika wapi? Ulisafiri kutoka wapi mpaka wapi kwa siku 14?
Nilisafiri kutoka Geita hapo mpaka Kahama.
Dodoma. Mm.
Kahama nikapita mpaka Nzega. Nzega nilipita mpaka Igunga. Igunga nilipita mpaka wapi hapa nani alipokuwa rais jana, Singida.
Mm.
Singida ilivunjika baisikeli.
Mm.
Basi nikawa nimekaa pale nikalala pale, kesho yake nikatengeneza. Nilipomaliza kutengeneza nikaanza safari.
Mhm.
Nimekuja, nilipofika Manyoni baisikeli ikaanza kupata pancha.
Mhm.
Ilipopata kwa sababu ya lami.
Mm.
Lami ilimaliza baisikeli tairi.
Mm.
Nilikuja nayo na kokota na kota na kokota, nilipofika na shindilia na ziba, nilipofika wanaita Saranda, baisikeli ikakataa kabisa.
Mm. Mm.
Nilianza kusukuma kuanzia saa 9 ya mchana.
Mm.
Nilisukuma baisikeli mpaka nilifika Dodoma saa 4 za usiku.
Mm. Mhm.
Na sina ndugu, sina jamaa. Niliuliza tu kwa mtu, kwa mzee mmoja nilikutana naye nikamuuliza kwamba, maana najua kwamba ukifika kwenye usalama station, niliuliza kwamba station iko wapi, wakanionyesha.
Mm.
Aliponionyesha nikaenda mpaka station.
Mm.
Station nilifika nikalala kama msafiri.
Mm.
Nililala, hawakuniuliza, wanajua kwamba ni msafiri.
Mm.
Nililala, nilifika siku mbaya Jumamosi.
Mm.
Nilipolala kesho yake asubuhi ofisi hazifunguliwi. Nilishinda pale, wakaanza kuniuliza, nikawaelezea yote. Basi hawakusita, wakasema wewe ulala tu mpaka Jumatatu utakapofunguliwa utakwenda.
Mm.
Na kweli nilizidi kulala mpaka Jumatatu jana
Mm. Mm.
nikaja. Lakini nilifika maofisini, nilifika kwa nani,
Waziri wa Ardhi.
nilipofika pale akaniambia yuko msafara ana rais.
Mm. Mm.
Basi wakaniambia pale kwamba nenda kwenye ofisi ya
TAMISEMI.
TAMISEMI. Nilikuja kwenye ofisi ya TAMISEMI, basi niliwaelezea, wao wakanisaidia. Lakini baada ya kunisaidia sikuona maelekezo mazuri, maana niliona kama walivyofanya kipindi cha kwanza.
Mm. Mm.
Walinielekeza wakanipa na barua nikaenda, lakini matokeo hamna mpaka nimerudi tena mara ya pili.
Mm. Mm.
Basi ndipo nimeamua kuja hapa kwamba labda hawa wanaweza kunisaidia zaidi.
Mm. Mm.